Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Usafi wa moyo huchochea mafanikio makubwa kutoka kwako. Mungu aendelee kusalia nawe, lakini usikate tamaa, hakika riski yako iko pale pale. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Brazil. Niko na Salome Shayo nyuma ya kamera, niko na mchambuzi kutoka Azam TV na Salamba TV, namzungumzia Dominick Salamba. Tayari kikosi cha National Al Ahly, wanasema wenyewe mashetani wekundu kutoka Misri, wamewasili hapa Dar es Salaam. Kuna yapi tunakwenda kuyaona katika mchezo wa ufunguzi Simba dhidi ya Nadi El Karne, timu ya karne, a team of century. Dominick Salamba, salamu alaikum kaka.
Namshukuru Mungu za kwako.
Kwema kabisa, za siku nyingi,
Tuko salama. Ni nzuri as long as tuko tuna uzima, mambo yanakwenda, basi tunamshukuru Mungu katika hilo.
maisha yanakwenda na familia pia.
Maisha yanakwenda vizuri tu. Iko salama kabisa.
Naam, tuanzie kwanza na wageni wa Simba Sports Club katika michuano hii ambao ni National Al Ahly. Wamewasili Dar es Salaam, lakini kubwa linalozungumzwa ni kutokana na namna walivyofika. Wamekuja na kila kitu chao. Kwa upande wako hili kwanza unalipokeaje kama mchambuzi?
Binafsi nafikiri ni kitu cha kawaida katika soka la Afrika, kwa sababu kuna siku nisha kuzungumza kwamba soka la Afrika liko tofauti na maeneo mengine. Kwa nini? Kwa sababu kila timu inakuwa ina nguvu kubwa inapokuwa iko nyumbani, na kutokana na mabadiliko ya weather pattern, hali ambayo iko Egypt tofauti na ambayo iko Congo, iko Tanzania. Kwa hiyo sio hali tu ya hewa, maana kama leo iko tofauti, maana hata aina ya vyakula vinakuwa viko tofauti pia, na mengine mengi ambayo yanakuwa hata teknolojia, uchumi, vitu vingi vimetofautiana. Kwa hiyo unakuta kwamba area moja inaweza kwenda kuathirika na area nyingine, tofauti na wenzetu ambao wako Europe kwa sehemu kubwa ni kama vile wanafanana kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutoka let's say Hispania kwenda Italy, kwenda Germany, mazingira ni yale, tofauti ni mdogo. Ni South Africa tofauti kuanzia kwenye uchumi wa nchi zetu, aina ya mazingira yetu, vyakula na vitu vingine vingi. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kwamba timu ambapo inapokwenda kwenda ugenini inaamini kwamba inakwenda sehemu ambayo haiwezi kupata matokeo, wakiwa na fakta nyingi ambazo wanakuwa wanaziorodhesha, tahadhari inakuwa ni kubwa. Ndio maana ukiangalia mpaka leo hii bado lile goli la ugenini limeendelea kubakia Afrika kwa sababu ya ugumu wa kupata goli katika ardhi ya ugenini. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana, na ushahidi mwingine unakuja kuangalia hata hao wenyewe tunaozungumzia wakiwa ndio mabingwa mara nyingi ambao wana historia kubwa, unaweza kuangalia katika safari zao zote hizo za kutoka kwenye hatua ya awali mpaka wanakuja kuchukua ubingwa wa Afrika, utaangalia wanapokwenda away wanashinda mechi ngapi. Utagundua sehemu nyingi sana wakienda away wanapoteza. Alishakuja mara mbili Tanzania kukutana na Simba, zote mbili alipoteza, lakini still akafanikiwa kuwa bingwa wa hiyo michuano. Kwa hiyo unagundua kwamba anagundua jinsi gani ambavyo imekuwa ni ngumu kuweza kucheza ugenini. Kuna wakati mwingine ubora ulionayo, nguvu yako ya kiuchumi, wachezaji wako ulionao hawawezi kukusaidia unapotoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa nafikiri vyote hivyo waviangalia ukaona kwamba na aina ya mchezo ni mchezo ambao ndio unakwenda kutengeneza taswira mpya ya soka la Afrika. Ni mashindano mapya ambayo yanakwenda kuzinduliwa ikiwa kama ni pilot, na baadaye anaweza kukuta mabara mengine kama Asia, Amerika Kusini, Kaskazini na Europe wakaweza kwenda kuyaiga mashindano yakiwa yameanza kwa mara ya kwanza Afrika. Kwa ni tukio kubwa sana ambayo inakwenda kuchukua historia, na wenyewe ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina historia kubwa na ndio ambao wanashikilia mafanikio makubwa ya bara la Afrika. Kwa hiyo wangetamani kuona na michuano hii ambayo inakwenda kuanza kwa mara ya kwanza, pengine wao ndio wao mabingwa wa kwanza. Ndio maana ukiangalia hata ule userious, umakini umeongezeka mara nyingi. Hii yote tu ni katika kutengeneza mazingira ya tahadhari ili waweze kuwa na mazingira mazuri ya kupata alama tatu.
Tunavyozungumza tiketi zote tayari ni sold out. Uwanja watu 60,000 tayari wameshajaa katika dimba la Benjamin Mkapa. Imebakia kwenda tu. Pengine hii inakwenda kuongeza nini katika mchezo huu wa ufunguzi wa michuano ya African Football League?
Ni kitu kikubwa sana, binafsi kimenigaia faraja kubwa, kwa sababu tulizungumza kwamba ni mchezo ambao dunia nzima inakwenda kushuhudia mchezo, sio Afrika, dunia, sio tu kwa maana ya mashirikisho, lakini mpaka baadhi ya makampuni makubwa, wadau wakubwa wote watakuwa wanaangalia. Kwa hiyo miongoni mwa faida ambayo tuko nayo Tanzania ndio tumekwenda kuhost, sababu ni Simba lakini ya Tanzania, ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo kuwa na hiyo faida ya kuwa mechi ya kwanza ya ufunguzi inafanyikiwa Tanzania, maanake level yake unaweza kusema kama vile finali za UEFA au za kombe la dunia ambazo zinafanyika. Kwa hiyo lazima kuwe kuna maandalizi mazuri, ndio maana hata kiwanja kimeweza kufanyiwa matengenezo ya hali ya juu. Lakini kama utakuwa na uwanja ambao mfanyiwa matengenezo ya hali ya juu ya kisasa, alafu ukakosa atmosphere kwa maana ya mashabiki, itakuwa haina maana kuweza kuona pengine walikosea kuleta wapi Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa lazima serikali imetia nguvu, Simba imetia nguvu, Kuna mashabiki wanatakiwa waweze kujitokeza kwa asilimia kubwa ili kuweza kwenda kunakshi kile ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kuja kwa uwanja ni faraja kwa taifa, ni faraja kwa Simba, lakini pia inakwenda kutoa big picture kwamba Tanzania tuna uwezo vile vile wa kuweza kuhosti mashindano makubwa na bado yakafana, kwa sababu mpira wa miguu is all about fans na matokeo.
Naam, tukizungumzia kauli ya Robertinho, ni kocha mkuu wa Simba, katika press amezungumza kwamba tayari wachezaji wote wa Simba wako kamili kwa ajili ya kuivaa Al Ahly, na kitu kikubwa anafurahi kuwa wanawaheshimu wapinzani, lakini wanategemea kupata matokeo. Kauli hii ya mwalimu mkuu wa kikosi inakwenda kuleta taswira gani kwa kikosi cha Simba?
Ni kweli, kwa sababu ni mwalimu ambaye mkubwa, anajua records jinsi zilivyo. Huwezi kucheza na Ahly alafu ukasema ni timu ndogo, utakuwa uko sawa. Hii hawa ndio ni kama ndio icon ya Afrika. Kwa hiyo ni lazima kwanza ili uweze kuweza kuadhibu, lazima kwanza uweze kuwaheshimu. Kwa hiyo lazima uweze kuwaheshimu, lakini ni mchezo wa alama tatu, na wakati mwingine ili uweze kuwa mkubwa ni lazima ukutane na wakubwa uweze kuwa defeat, then uweze kusogea na kuweza kuwa mkubwa. Kwa nafikiri kwa alichokizungumza ni sahihi, hii ni timu kubwa, lazima uweze kuiheshimu, lakini mwisho wa siku inatakiwa timu moja iweze kuvuka kutoka hatua ya robo iende nusu fainali, na hii tayari ni michuano na Simba wanatuwakilisha. Kwa lazima wahakikishe kwamba wanakwenda wanapambana na kwenda kutumia zile strength ambazo wako nazo ili pengine kupata matokeo ambayo watafanya waweze kuvuka kwenye hatua ya nusu fainali.
Mchezo wa mwisho wa DR Congo, Henock Inonga Baka alizimaliza dakika 90 akiaminiwa na mwalimu. Faida gani kubwa Simba anakwenda kuipata kurejea kwa Henock Inonga Baka ndani ya kikosi chake?
Kwanza experience yake ambayo yuko nayo ni miongoni mwa wachezaji ambao wana experience ya hali ya juu, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wana character ya kupenda kucheza michezo mikubwa na yenye ushindani. Unaweza ukaona zile mechi ambazo zinakuwa ni ngumu zaidi, yeye ndo anakuwa na enjoy kwa sababu ni sababu anaitumia kama platform. Kwa hiyo kuwepo kwake maana yake anakwenda kuongeza uzoefu wake. Timu taifa ya Kongo tunafahamu miongoni mwa timu ambazo zimesheheni nyota kutoka dunia nzima, mataifa tofauti tofauti, Uingereza, Ujerumani na sehemu nyingine. Kwa hiyo kuwa sehemu ya kikosi maana yake kwamba ni yeye ni miongoni mwa walinzi bora kwa sasa barani Afrika ambaye yuko pale. Kwa hiyo uwepo wake unakwenda kuongeza experience, lakini pia kwenda kuisaidia timu yake kuweza kuzuia, lakini wakati mwingine tunajua Inonga amekuwa na uwezo hata wa kutengeneza mashambulizi pale ambapo timu inakuwa inapata nafasi ya kuweza kushambulia. Kwa hiyo ataisaidia Simba katika kulinda, atasaidia Simba katika kupunguza pressure, lakini ikitokea nafasi anaweza akaisaidia katika kushambulia na pengine hata kufunga pia.
Mmoja kati ya washambuliaji wakubwa wa Simba ni Jean Oto Baleke, John Raphael Bocco, Musa Piri. Wachezaji hawa one mistake one goal wanafanya maajabu. Faida gani ambayo mwalimu anapaswa kuitengeneza katika eneo la safu ya ushambuliaji? Simba inahitaji matokeo kuanzia goli 2 plus.
Mimi ukiniambia kocha Simba nifanye analysis ya kawaida tu, sina wasiwasi na safu yao ya ushambuliaji kwa sababu ina watu ambao wana uwezo mzuri hata kuzungumza, kwanza wana experience kubwa, lakini watu ambao hawahitaji wapate nafasi tano ndio waweze kutumia moja.
Kwa nini?
Nafasi moja VV1 ana count anaanza kufunga. Lakini pia watu ambao tayari wamethibitisha. Unapomzungumzia Baleke, alikuwa miongoni mwa kikosi cha TP Mazembe ambacho amecheza finali, yani michuano ya kabingwa dunia, mechi ya finali dhidi ya Inter, alikuwa sana kikosi. Kwa hiyo kuwa maana yake mtu tayari ameshazoea ile pressure na michezo mikubwa, lakini pia amecheza mechi nyingi za kiushindani. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya Simba haina shida kwa maana ya kuweza kuscore ni kitu cha kawaida. Mimi changamoto yangu tu iko namna ya kutengeneza uwiano wa namba baina ya kushambulia na kushambuliwa, sababu unakutana na Ahly miongoni mwa timu kubwa ambazo wangetamani katika mechi ya ufunguzi upate matokeo. Kwa hiyo wao watakuja katika state tofauti tofauti ambao wameweza kufika, walikuwa wanakuja mpaka basi watakuja kutaka kupishana. Kwa hiyo kutaka kupishana manake kuna mazingira ya kushambulia, kuna mazingira ya kushambuliwa. Kwa hiyo lazima utengeneze safu ya ushambuliaji ambayo itaweza kukupatia uwiano mzuri wa namba katika wakati wote. Timu ikiwa na mpira waweze kusupport, timu ikiwa ina mpira waweze kuja kuwa sehemu ya ulinzi na kuweza kupunguza magepu ya kuweza kushambuliwa. Kwa nafikiri atakuwa ameangalia videos za Ahly wanavyocheza. Kwa hiyo atakwenda kuingia na watu ambao si tu watakwenda kuaccelerate kufunga, lakini pia timu ikiwa ina mpira watakuwa na msaada kusema katikati kupunguza mianya ya timu kuweza kuadhibiwa pia.
Neno la mwisho pengine, tunaona kitu gani kutoka kwa uongozi ambao umelisimamia hili? Umeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, tumeona Wizara ya Michezo, lakini pia na baadhi ya viongozi wa Simba wakihakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Historia ambayo anaingia viongozi hawa inakwenda kuongeza nini katika maendeleo ya mpira wetu hapa nyumbani?
Kwanza nafikiri ni kitu cha kujivunia kuweza kuona tuna Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa bega kwa bega katika kuona Watanzania Tukipiga hatua sio tu kwenye soka peke yake, lakini kwenye michezo mingi ambayo kwa sasa duniani ndio ajira pekee ambayo imebakia kwa sehemu kubwa, sababu ajira imekuwa kuna scarcity kwa maana ya ajira, lakini watu wengi wanakimbilia kwenye michezo mbalimbali.
Ndio. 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 Michezo.
Kwa hiyo kwenye kila ambako watu wanaonyesha juhudi, amekuwa akitia mkono wake, ile inakwenda kutia faraja kubwa sana kuweza kuona kiongozi wetu anaweza kutusupport. Angeweza kufanya mambo mengi ya msingi ambayo tofauti na haya, lakini bado ameendelea kutusupport.
Sahihi.
Kwa ni kitu ambacho kujivunia kama Tanzania kwamba tumepata kiongozi ambaye anajali vijana wake nini wanakifanya, ndio faida ya kuwa na mama. Lakini pia kwa upande wa wizara tuna viongozi ambao waziri ambaye amekuwa ni mwanamichezo Ndumbaro ni miongoni mwa waziri ambao ana experience, wanajua mpira wa miguu, amekaa kwenye kamati mbalimbali za mashirikisho.
Ndio. Ndio. Ndumbaro.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni passion yake ambayo anaifanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo pia tumeweza kuona msaada wake ni mkubwa sana.
Ndio.
Katibu mkuu wa wizara tunamfahamu kiongozi wetu Msigwa amekuwa ana hamasa kubwa toka msimu uliopita, alikuwepo anachagiza, ni mtu ambaye anapenda michezo.
Msigwa alikuwepo jana siku ya hamasa dhidi ya Simba.
Lakini pia ukija kwa kaimu wetu mkurugenzi wa michezo Ali Mayai amekuwa akitoa pandisho kubwa sana.
Ali Mayai. Ndio.
Lakini pia na viongozi wa Simba kiongozwa na Try Again, Ahmed Salim Try Again amekuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuorganize. Tumeweza kuona maandalizi ya klabu chini ya rais wa heshima Mohamed Dewji na viongozi wengine wote. Kwa hiyo wote kwa ujumla wamefanya kazi kubwa sana ambayo kazi hii itakwenda kuishi vizazi na vizazi. Kwa sababu gani? Haya machuano kila ambayo utakuwa unaizungumzia utazungumzia ilianzia Tanzania na ndio ilikuwa sehemu ya kwanza kuweza kuinitiate, na miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimeanza zilikuwa ni timu 8, na miongoni mwa timu hizo 8 ilikuwepo klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo ni historia ambayo itakwenda kudumu vizazi na vizazi, lakini pia kwa viongozi wetu hawa tuweze kuwapongeza kwa kile wanachokifanya, lakini pia lazima tukawaunge mkono kwa kuweza kujitokeza na kwenda kushangilia kwa ustaarabu ili kuweza kutangaza nchi yetu kama ni sehemu salama, na sio tu kwa tournament hii, lakini pia hata kwa mashindano mengine yatakayokuja, Tanzania ni sehemu salama kuja kuileta na watakuja kuburudika.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijawaambia wana Simba na Watanzania hapa. Kuna hamasa ya pesa kwa goli la Simba Sports Club. Hamasa ile endapo Simba atashinda wataichukua wao ile pesa. Tuipate hamasa kutoka kwa Jamvi la Salamba. Kesho tunategemea kuonaje matokeo ya Simba dhidi ya Ahly?
Siku zote una kabla, yani wakati hatujaandaa jamvi tunakuwa tunaangalia vitu vingi sana kwenye mahesabu yetu.
Ndio. Ndio.
Kuna formula nyingi ambazo siwezi kuzizungumza, lakini kubwa ya records za mechi zilizopita.
Ndio.
Ukiangalia katika mechi zilizopita zote ambazo wamekutana, Ahly hakuwahi kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana matokeo ya ushindi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo obviously kama unaingia katika mechi ya kesho, maana yake 60% utampa Simba ambaye ni mwenyeji na 40 utampa Ahly.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe na akili yako utaangalia pesa yako kaiweka, lakini kubwa zaidi ni mechi ambayo itakuwa ina magoli.
Ndio.
Kwa hiyo the good option kwa neno kesho ni kuweza kuweka over 1.5, kwa maana patakwenda kutokea magoli zaidi ya goli moja.
Ndio.
Tegemea kuona magoli mawili na kuendelea. Kwa hiyo jukumu la msingi ni wewe tu kuchukua pesa yako na kuweza kuplace, lakini sehemu kubwa ukipa nafasi klabu ya Simba ambao wako nyumbani.
Najiungaje na Jamvi la Salamba?
Kikubwa unakwenda tu kwenye simu yako ya mkononi, unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ndio unapiga okay. Baada hapo utaambiwa uingize till number, ukumbu namba, utaingiza namba 610 251 28. Baada ya hapo utaweka kiasi, kama ni jamvi la siku shilingi 1000, la wiki shilingi 5000, la mwezi 15,000, na kwa wale ambao wa VIP ambao wanapata odds ni shilingi 30,000 kwa wiki utaweka. Baada hapo utakuwa umeingia, utapokea ujumbe na kwenye system yetu itakutambiwa na mapema tu utakwenda kutumia jamvi lako na kuweza kuburudika.
Nikushukuru sana Brother Dominic.
Asante, karibu tena.
Bana, maneno machache yenye kueleweka ni bora zaidi kuliko maneno marefu ambayo hayana ufahamu ndani yake. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba, mwenye majina yake Brazil. Nilikuwa na Salome Shayo nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Usisahau pia kuwafuatilia wadau wetu na kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali zenye ubora wa hali ya juu. Tukutane muda na wakati mwingine. Kwa heri.